Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wangelitaka wangeifunga pia, wangeliizuia pia na Ramadhani isiwepo kabisa, lakini imeachwa Ramadhani kwa sababu tunaishi kipindi ambacho mwonekano wa vitu na uhalisia wa vitu ni vitu viwili tofauti. Yajuja wa Majuji wao ndio wana control dunia hii kwa sasa. Wanapoona kuna kitu fulani wanakitaka, wanakifanya kiwe au kiondoke. Leo wao ndio wanaotawala dunia. Tunaposema hivi tunamaanisha kupitia mfumo wao wa demokrasi. Walifanya hivyo mara baada ya kuondoa Uislamu usitawale. Baada ya kuondoa Uislamu usitawale, yale ambayo yalikuwa yana umuhimu kuwagusa wao na kuwaumiza wao waliyaondoa bila kuuliza, bila kuwaza. Ikiwemo Uislamu hautakiwi utoe hukumu ya sheria nchi yoyote ile, sijui mtu akiiba akatwe mkono, hakuna. Hakuna. Wala mzinifu akizini achape babakora, hakuna. Kwenye nchi yoyote ile ambayo wao wanatawala, demokrasia ipo, hakuna. Muislamu sio akizini mwanamke apigwe mawe mpaka afe au mwanaume apigwe mawe mpaka afe aliyeoa, hakuna. Huwezi kufanya hivyo. Lakini wakaacha zile sheria na taratibu ambazo hazina madhara kama vile sheria za ndoa. Hizi ndio zinaruhusiwa kwa baadhi ya nchi ambazo zina demokrasia, kwa maana kwamba zinapewa kipaumbele kwa sababu hazina madhara kwao. Mirathi haina madhara kwao. Funga ya Ramadhani imeachwa, sio kwamba imeachwa haijaguswa. Walichodili nacho wao ni kile kinachopatikana ndani ya Ramadhani. Kwa Ramadhani imeachwa, watu wanafunga, lakini kile kilichokuwa ndani ya hiyo Ramadhani ndio kimechezewa. Kwa hiyo watu wanafunga, lakini hakuna wanachopata. Wengi hakuna wanachopata. Wallahi tena watu wanafunga, lakini huo ni mabadiliko, kwa sababu lile lengo la Ramadhani ndilo wao wamecheza nalo. Wamekuacheni Ramadhani kama ilivyo, ila lengo la ambalo matunda yale ama vile vilivyoko nyuma ya Ramadhani ndivyo wao wamecheza navyo. Ndio maana kila mwaka watu wanafunga, lakini kila mwaka mabadiliko hakuna. Mimi ni shahidi, kila ikifika Ramadhani ndio utaona watu wanapupia kuuliza maswali. Mwalimu, naishi na mwanamke hapa, naweza nikamrudisha kwao baada ya Ramadhani nitamchukua? Maswali haya kila mara. Eti mmoja anauliza, mwalimu, ninaishi na mtu hapa kinyumba, hivi ninaweza kweli kufunga hali tunaishi hivi hivi? Mimi nikawa nakataa tu, tuishi hivi hivi, tuishi tu hivi humu ndani tuishi. Haya mambo ndiyo yanayoendelea kila Ramadhani. Watu kutokana na kutokujua hiyo Ramadhani ni kitu gani, inabeba nini, lengo ni nini, imekuwa ikifika Ramadhani mtu anaupisha mwezi wa Ramadhani upite kwanza. Utasikia sipigi mziki, sipigi mziki kwa sababu ya Ramadhani, sipigi mziki kwa sababu ya Ramadhani, siiti mwanamke ndani ya nyumba yangu kwa sababu ya Ramadhani. Ila ikiisha anaita tena, anaendelea na uchafu wake. Hii ni kwa sababu kilichoko nyuma ndani ya hiyo Ramadhani ndicho kimechezewa kwa baadhi ya watu. Ramadhani imekuja kwa lengo gani? Kwa lengo la kuwalazimisha watu waelekee kuwa wacha Mungu. Mmeandikiwa saumu kama walivyoandikiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu. Umeona? Kwa ni jambo la lazima mtu kuwa mcha Mungu. Ndio maana imewekwa Ramadhani kama lazima, kama sheria. Sasa ucha Mungu ni kitendo cha wewe kuwa ile muda umeona uovu unaufanya, ukasema aya, huu Allah amenikataza, hebu niache. Unaongea na mtu, aya, Allah ameniambia niongee na mtu kwa wema, unaongea kwa wema.
Umeona muda wakati wa swala muadia, aya, Allah ameniamrisha kuswali, hebu nikaswali. Ndio ucha Mungu wa kuishi wema, kutenda mema, huo ndio ucha Mungu. Lakini haya maigizo yanayofanyika hapa kwenye Ramadhani haya, wapo watu wanaingia Ramadhani wanatoka kapa, hawapati kitu. Walichocheza nacho wao ni ule uchamungu. Sasa huo uchamungu unachezewa vipi? Kwa kuleta vitu ambavyo vinauondosha huo uchamungu. Wameleta mpira, wameleta mziki, wameleta makamari, wameleta social media hizi. Kuna watu humu kwenye social media humu vitu kibao vya hovyo vipo humu. Kuna watu wameelewa navyo. Kwa hiyo wanadili na kile ambacho kinawazuia watu wasifikie uchamungu. Ramadhani ifungeni tu, ila wao wamedili na vile vinavyopelekea uchamungu huo usipatikane kamwe, usipatikane. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tuamke kwenye hili, tujiandae, tujiandae tukitambua kabisa uchamungu unapatikana kwa mtu kukurubia, kubadilika endelevu katika maisha yake, kabla ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani na hata baada ya Ramadhani. Huo ndio uchamungu wa kweli. Lakini uchamungu wa maigizo ni ule wa kutaka kubadilika ndani ya Ramadhani tu. Huu uchamungu huu ni wa hauna malipo yoyote. Ndio maana Allah akasema, niachieni Ramadhani ni baina ya mimi na mja wangu. Funga hii niachieni, ni mimi na mja wangu, malaika msiandike. Mimi ndiye nitakayemlipa huyo mja, kwa sababu anajua waja wake wako vipi. Kwa kila mtu atalipwa kwa kadri yeye mwenyewe alivyo. Allah anamjua aliyefunga kwa ukweli na aliyefunga kwa maigizo. Kwa hivyo tumche Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu. Ramadhani inakuja, tuitumie kama ni fursa. Kuna mengi mno ya kuchuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila kitendo unachokifanya kizuri kinalipwa maradufu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tusikidharau kitendo chochote kile. Una uwezo wa kuongea na watu vyema kwa kutolea tabasamu, salamu, toa. Una uwezo wa kutoa sadaka, toa. Una uwezo wa kutoa zaka, toa. Una uwezo wa kutoa chochote, toa. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Allah atujalie tuingie salama katika Ramadhani, lakini vile vile tuimalize salama. Amin. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.